Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, takataka ya siasa, kasia ya siasa, tokonia, dhati, komerora, kudango tome, kwenya thuku, mami mwaganu, na Kasongo, na Kasongo.
Wengine wanasema ati walikasirika na mimi wakati niliongea na kulete wana ODM waje katika serikali.
Tukaendelea vizuri mpaka alianza kuongea na watu ya ODM. Mimi nikaambiwa huyu kiongozi ameanza kukutana na Raila usiku. Sikuamini. Nikauliza yeye akaruka. Mimi? Bana, hakuna kitu kama hiyo. Askari wananiambia hii mtu yako iko mkutano nafanya na huyu mzee. Nikaanza kumuuliza, anaruka. Ananidanganya, hakuna. Ninaona ameanza kuondokea sisi pole pole. Bomet haendi, anaenda kanisa. Kericho haendi. Mlima hakuji. Nikiuliza yeye nakuwa mkali. Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Nikashika yeye red handed akiwa na mzee. Hakuwa anajua nitakuja usiku. Sasa unajua pale sifungiwi. Nikapigiwa simu nikaambiwa ile mzee ameingia. Nikakuja pop, nikafungua mlango nikakuta wanaongea. Nikamwambia wewe si uliniambia muongee, na nikatoka nikaenda. Mambo yetu na yeye ilianza kuharibika alipoanza kutafuta hii watu ya ODM. Ile alikuwa anakashifu Uhuru. Akasema yeye na Uhuru walianza kukosana Uhuru aliposhikana na nani? Siri alikuwa anasema? Akasema Raila ni mganga, ameroga Uhuru, tangu Uhuru ashikane na Raila amekuwa mtu mwingine. Mimi nikauliza yeye, si wewe ulisema Uhuru aliposhikana na huyu shida ilipatikana, mbona mumeshikana? Akasema bana, wacha tuunde Kenya nini. Nikamwambia ni sawa, lakini usisahau wale walikusaidia.
Mimi nataka niwaambie hata wale wana ODM ni wa Kenya, na serikali ya Kenya inatutosha sisi wote, inatosha jamii zote za Kenya. We can all fit as all the communities, all the regions, we can fit into one administration, one government. That is how we are going to forge ahead together. Unity is what makes us succeed. Ndio Waswahili wakasema umoja ni nguvu. Kujitenga na ukabila na chuki na matusi itatufanya wadhaifu. So we must unite, we must stand together ndio tuweze kusonga mbele pamoja.
Wangapi wanasema tufagie Kasongo?
Security of the people of Kenya cannot be used to do politics.
Ya kufagia wasaliti wote na kasia na takataka ya siasa, kwa sababu wametuhangaisha kama jamii, kuanzia Meru, Tharaka Nithi, Embu, Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, Kiambu, hapa Nyandarua, Laikipia, Nakuru na Nairobi. Riggy G, kiongozi wa jamii, ametangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote.
Nimesikia kiongozi mwingine juzi anaongea kila mahali, anasema oh, nimeambiwa sijui na intelligence, oh, nimeambiwa na DCI, oh, nimeambiwa na nani, trying to posture as though he is collecting gossips and rumors around the country. Let me say this. This is the first time in the history of Kenya since 1963 that we have had the most irresponsible leader who has occupied the highest office in the land. If you see any leader who has reached the office of a deputy president, even Kalonzo himself, even Matiang'i who has been minister of security, you can see they are conducting themselves in a more organized and honorable manner. Lakini huyu mtu anaitwa Gachagua, it's shame on you. Everywhere you speak, nobody believes that you even one day sat in a Security Council of a Republic of Kenya.
The way you are disparaging the security sector, doing politics with our security systems, doing politics with our security officers, we want to tell you shame on you. And we are not going to allow you to continue saying things that are not true. For example, Your Excellency, nilikuwa naona juzi, mtu anasimama tu anaanza kusema, oh, ati rais ataenda kuzindua Vision 2060, nimeambiwa na NIS, nimeambiwa na DCI, na ni uongo tupu. Because Your Excellency, hiyo vision, hiyo report ulikuwa umetuonyesha kwa State House on 21st of July. Tulikuwa tumeletewa na Anyang' Nyong'o and the team. That morning on the 27th, before even unveiling this report, Your Excellency, you had already posted on your Facebook very early in the morning that you are going to speak about the future of Kenya. Now someone wants to posture around and lie to the people of Kenya who may not have had a prior information as such to say that he has a very special information just because he wants to appear as if he is running some clandestine security sector. I want to tell the people of Kenya that man is a con man. Please don't follow the things yenye anasema. Huyo asiwadanganye. Mimi nimekaa na yeye, ni con man. Na kwanza akizungusha kichwa hivi anataka kudanganya. So don't waste your time. Sisi wenye tunajua yeye, muulize yeye manifesto yako ni nini. Atasema sijui Kasongo, sijui one term, akimalizia Murkomen. Hakuna kitu ingine anajua. Hajawahi kuongea kuhusu maendeleo, aongee kuhusu nini. Kazi yake tu ni mambo ya kuongelelea watu wengine. Your Excellency, you have our full support. The Kenyan people have your full support, and we know that you are going to transform this nation in a way that has never been witnessed before. Let me repeat that. I want to warn all politicians, whether you are in opposition or you are in government, the safety and the security of the people of Kenya is not one of the agendas that you are going to use to play politics.
Hawa watu watauawa na hii pombe. Wewe unawaambia wangoje 2060 na wanauawa na pombe. Tungetaka kujua mpango yako ya kumaliza hii pombe. Kwanza iko moja inaitwa Gathurigwi, inaua watu. Si iko? Hiyo maneno ya 2060 wachana naye. Hiyo ni vipindi, ni sinema. Hawa watu wanataka kujua. Hawa watu ya Kenya wanataka kujua goons umeleta Kenya. Jana wameingia pale SGR ya Express Highway. Goons wameenda hapo karibu 1 hour. Wamenyang'anya watu pesa, saa na masimu na wameenda. Hakuna polisi. Na huyu rais na waziri wake walikuwa wamesema mambo ya goons imeisha. Jana tu goons wamevamia watu Express Highway pale kwa SGR. Wakenya wanataka kujua hii mambo ya goons ulilete utamaliza lini? Wacha kuambia mambo ya 2060. Hiyo ni vipindi ambaye hawezi fanya kazi. Kwa hivyo mimi niseme, nikimalizia niseme tuko na El Nino inakuja. Na hii mvua ya El Nino itatatiza nchi. Kwanza hapa Nyandarua, kila wakati iko mvua tunapata maafa, tunapata hasara kubwa sana. Rais William Ruto na serikali yako, kuliko utupangie mambo ya 2060, hiyo ni mbali. Hii El Nino inakuja mwezi ujao. Mpangilio yako ya kuzuia watu wauawe na El Nino, El Nino isiharibu mali ya watu, watu watasaidiwa namna gani? Hiyo ndio mambo ya maana, sio hii ya 2060. Hiyo ndio mambo tungetaka uongee juu yake. Na tumeona Attorney General kwa hii kikao, rais amesema ati kila mtu asungumze mambo ya 2060. Ati Attorney General anapanga ati zile sheria zinataka kurekebishwa. Tuko na habari ati wanataka kupendekeza vile William Ruto ameona kura hii ya presidential hawezi pita, ati wabadilishe katiba, ati walete parliamentary system, na ndio Aden Duale anasema ndio wanunue wabunge vile walinunua, anifukuze ofisi aendelee. Yeye sasa ameona hii uchaguzi ya presidential hawezi pita. Sasa angetaka, kwa sababu wabunge ni rahisi kununua. Pale Ol Kalou amejua kununua raia ni ngumu. Hao raia kwanza Ol Kalou ni kichwa ngumu kama Riggy G. Si ni kichwa ngumu? Sasa ameona raia huwezi nunua. Watu rahisi kununua bei ni wabunge. Isipokuwa wachache hao wakina Kafamedo, wakina Wanjiku, ambaye ni watu wako na msimamo. Lakini wabunge wengi ni watu ya kununuliwa. Sasa Aden Duale anasema tunataka tutoke presidential system tuende parliamentary because rais anajua kununua wabunge ni kitu rahisi. Anaweza nunua wabunge ati wamrudishe aendelee.
Hiyo ni mambo haiwezekani. Hiyo mkitaka kupindua, mlete referendum, tutaiangusha. Hatuwezi kubali, hatuwezi kubali kubadilisha mfumo wa uongozi katika Jamhuri ya Kenya.